Tena wapenzi watazamaji wa Pux Pyzah Channel. Leo hii nitaenda kuelekeza namna ya kupunguza uchafu katika kompyuta yako. Kuna aina nyingi ila kuu ni tatu. Nitaonyesha mbili, moja nyingine nitaonyesha siku nyingine. Tuanze hatua ya kwanza ambayo ni trick namba 1. Kwa anayetumia Windows 10 au Windows 7, yoyote tu unaweza ukabonyeza huku kwa Windows 7 ikafunguka kile kidude cha kusearch. Hata hivi ukaja kusearch hapa, kwa hizi ni kwa Windows zote, unaandika tu clean up. Ukiandika tu clean up utaona hii imekuja imeandika disk clean up. Hizi ni takataka ambazo zinakuwepo huku ambazo zinakuwa hazina msingi tu. Muda mwingine unaweza kukuta hata GB 3, GB 2 au hata GB 20. Hizi huko ambazo huwezi ukaziona, ambao hapo unaweza ukaiona labda ikiwepo kwenye recycle bin. Kwa hiyo inakuwepo kwenye mafaili ambao anajua kabisa huyu mtu hawezi akayaona. Kwa hiyo ndio inakusaidia kufuta kwa namna hiyo. Kwa hiyo ikishafunguka dialog box kama hii hapa, utabonyeza clean up. Utaisubiria itaendelea kukusanya takataka. Kwa takataka hizi ambazo zinakusanywa hapa ndo zile ambazo asilimia kubwa huwezi ukaziona, kasoro labda zenye zipo kwenye hii hapa recycle bin. Kwa itakusanya hapa. Kwa hapo ni kuisubiria. Nimesubiria imeonyesha. Kwa hiyo muhakikisha unaweka tiki kwenye hivi box hivi. Hivi. Kwa sababu hapa kila box kinaonyesha faili hili na nafasi hii, faili hili hapa, hapo jumla ndio inakuja kuwa hapa. Kwa kisha select vyote itakuonyesha total hapa. Kwa muda mwingine huwa kwa sababu mimi nafuta kila mara, ila kwa mtu nadhani ambaye hajaifuta akifungua hapa anaweza kukuta hata GB 5, 10, hata 20. Kwa utabonyeza okay, delete. Utaisubiria. Utasubiria imalize. Hapa sasa ipo inafuta. Kwa hapo umeongeza space. Hiyo ilikuwa ni trick namba 1. Trick namba 2, unakuja pa kusearch hapo hapo, andika storage. Ukiandika storage itakuja storage setting, au utaandika manage storage space, zote tu utachagua moja wapo. Kwa ni vizuri ukachagua ile storage. Andika tu storage. Maki kule kungeenda kuwachanganya watu. Ile storage setting ndio ukifungua zitatokea diski zako zote. Mfano hii hapa utai double click kuifungua, itakuonyesha nafasi gani iliyobakia kwenye nanilia. Kwa hiyo hapa hii ndio inayoshikilia window. Itakuonyesha nafasi ngapi imebaki, vitu gani vipo, na kila faili litakuwa linaonyesha. Kwa ukiona bado haisomi una refresh ili zionyeshe kuwa hili lina kiasi hichi, hili lina kiasi hichi, hili lina kiasi hichi. Kwa mfano kama mimi hapa system reserved imeonyesha hivi, app na game ndio inaendelea kusoma. Kwa hapo utachokifanya wewe utaendelea kusubiri. Kama hapo inaonyesha tayari. Sana sana unafuta kwenye hii temporary file kwa sababu yote yanayokuwa kwenye temporary file zinakuwa hazina umuhimu. Kwa hiyo cha kufanya utasubiria hapa ziload zote kwa sababu hapo ipo ina scan. Kwa hiyo utasubiria imalize kuscan. Ukishamaliza kuscan hakikisha kila hapa imeshamaliza. Kwa hiyo hakikisha kila box hapa unalipa tiki, alafu baadaye unakuja remove file. Kwa hapo tayari umeona kama zile nanilia unakuwa umefanya nini? Ume remove, kwa hiyo ume save space. Unarudi tena. Vile vile unaweza ukaja kwenye apps and games. Kwa utaangalia kitu ambacho unaona sio cha msingi kwako. Huenda ni mtu aliinstall kwa matumizi yake na wewe huhitaji.
Huenda ni wewe mwenyewe uliinstall ila hauna umuhimu nacho. Kwa ni wewe hapo ndo utaangalia. Kwa utaangalia ambao unaona hii sihitaji. Kwa ambao ukiona uhitaji una remove. Kwa kuna una remove. Kama hiyo hapo unaweza ka uninstall, unaweza ka install. Kwa unaangalia vitu ambavyo huvitumii afu havina umuhimu kwako. Vingine vinakuwa tu vinamaliza nafasi. Kwa hiyo ilikuwa ndio trick namba 2. Trick namba 3 ni nzuri zaidi kuitumia kwa sababu inaenda direct sehemu husika. Kwa vile vile hata ukiona kwenye desktop unaweza ukafungua, itakwambia view desktop, kwa itafunguka desktop. Kwa hiyo utaangalia mafaili ambayo unaona hayana umuhimu hapa na hapo, unayafuta kwa sababu inakuwa ni kama uchafu tu. Okay, kwa leo ilikuwa trick hiyo hapo, inatosha kabisa. Tukutane kwenye video nyingine. Asanteni.